Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa waonya kuwa mzozo wa muda mrefu na kiangazi kinachojongea Sudan Kusini kutateteresha zaidi hali ya kibinadamu. Joto la uchaguzi Marekani linazidi kupamba moto. Tutatazama jinsi wahamiaji wanaoishi huko wanaotizama vipi uchaguzi huu.
Weusi wa hapa tayari wana taswira za Afrika na hamna mtu ambaye anajaribu kuelewana kufanya.
Kusuka au kunyoa, wanafunzi wa Afrika Kusini wanakabiliwa na uamuzi mgumu wa ama kuendelea kuandamana au kurejea darasani. Katika habari za michezo usiku huu, maneno ya Mourinho. Matamshi ya meneja huyu wa Manchester United kuhusiana na mwamuzi wa mchezo dhidi ya Liverpool yamfikisha kikaangoni. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hali mbaya ya kibinadamu nchini Sudan Kusini itaendelea kuzorota zaidi katika miezi michache ijayo wakati kipindi cha kiangazi kinapoanza. Tayari zaidi ya watu milioni 3 wamepoteza makazi kutokana na vita. Mkataba wa amani uliotiwa saini mwaka uliopita ulivunjika mwezi Julai mwaka huu baada ya vita kuzuka nje ya ofisi ya rais. Wataalam wanasema mkataba huo na serikali ya umoja wa kitaifa inabakia kuwa tumaini pekee kwa taifa hilo changa. Mwandishi wa BBC Ann Soy amekuwa katika mji wa Bentiu na ametutumia taarifa ifuatayo.
Roger, I copied ETA 0622.
Ni shughuli inayogharimu fedha nyingi. Chakula, dawa na mafuta ya petroli lazima zisafirishwe kwa ndege nchini Sudan Kusini. Hali ya usalama inaendelea kudorora na hivyo barabara hazipitiki. Huku idadi ya wakimbizi ikiendelea kuongezeka, mashirika ya misaada hayana budi kutumia njia hii. Kai, kijana mwenye umri wa miaka 11, amewasili majuzi katika kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ya Bentiu. Alitoroka vita na kutembea siku 4 hadi kambini humu. Yuko salama sasa, lakini mawazo yanamzonga.
Te jar ko yi na bañ piny ya bañ na ke bo gwar ke mach
Nina fikra nyingi. Niliwacha wazazi wangu Lia. Sijui kama wangali hai ama wamefariki kwa sababu vita vinaendelea.
ke goro tuomo ma de we ji to lia asi goro.
Sasa sijui nijiunge na shule ama nirudi nikawalete hapa.
Bentiu ni kambi kubwa zaidi nchini Sudan Kusini. Zaidi ya watu 100,000 wanaishi hapa na idadi hiyo inaongezeka kila uchao. Vita bado vinaendelea kusini mwa kambi hii, na hiyo inamaanisha kwamba watu wengi bado wanatoroka vita hivyo na kuja hapa kambini. Na kadri idadi hiyo inavyozidi kuongezeka, ndivyo pia changamoto za kuwapa misaada inavyozidi kuongezeka. Kwa wale wanaoishi nje ya kambi, athari za vita ni nzito zaidi. Bei ya bidhaa imeongezeka zaidi ya mara 7. Takriban nusu ya wakazi wa Sudan Kusini hawana chakula cha kutosha.
Tukiangalia historia ya hii nchi, mwezi wa 12 mvua zikiacha kunyesha, uwaga vita ndo vinaanza. Ndo hali ya usalama inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana yani kuwafikia hao watu ambao tunafanya kazi, watoto na wanawake.
Huku mahitaji yakiendelea kuongezeka, kazi ya walinda usalama inakuwa ngumu zaidi. Kikosi cha majeshi cha kigeni kinatarajiwa kuwasili nchini humu, lakini makubaliano kuhusu idadi, ni wapi watatoka na ni wapi watatumwa na jukumu lao litakuwa nini, hayajafikiwa.
We had wanted to determine or to be part of determining factor on the countries that would be actually contributing troops.
Tulitaka tu kuwa miongoni mwa watakaoamua nchi zipi zitatoa majeshi hayo.
This is what we have just asked as a sovereign country.
Ni swala lenye umuhimu kwa kuwa hii nchi ni huru.
The other thing is we also want them to be in a places like, to secure humanitarian corridors, because there are still some highwaymen.
Jambo lingine ni kwamba tunawataka walinda usalama wa barabarani na wala sio mjini Juba ama katika uwanja wa ndege wa kimataifa, maadamu majeshi wetu wana uwezo wa kufanya hivyo.
And we have heard recently that people were killed.
Hii ni nchi changa, lakini wengi hawajui siku zao za usoni zitakavyokuwa. Kuna tahadhari ya vita kuongezeka, na ni wananchi ndio wanaoumia na wataendelea hivyo endapo viongozi wao hawatakubaliana na kusitisha vita. Kwa sasa Umoja wa Mataifa ndio kimbilio la kipekee.
Ansoi, BBC, Bentiu.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya yanayoendelea nchini Sudan Kusini na janga la njaa linalojongea. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumekuwa na ghasia kubwa kote nchini Venezuela, huku maelfu ya waandamanaji wakifanya mikutano ya hadhara kupinga rais wa kisoshalisti Nicolas Maduro. Afisa mmoja wa polisi amepigwa risasi na kuuawa na waandamanaji wengi kujeruhiwa, huku maafisa wa usalama wakirusha gesi ya kutoa machozi kuwazuia waandamanaji. Maafisa wa usalama nchini Kenya wameweka amri ya kutotembea usiku kwenye baadhi ya maeneo katika kaunti ya Mandera. Haya yanajiri baada ya shambulio la Al-Shabaab siku ya Jumanne ambapo watu 12 waliuawa. Marufuku hiyo itaendelea kwa miezi miwili. Wakazi watatakiwa kuwa nyumbani saa 12 jioni hadi kesho yake asubuhi. Wanawake wawili kutoka jamii ya Wayazidi waliokimbia wapiganaji wa kundi linalojiita Islamic State nchini Iraq wameshinda tuzo ya juu zaidi inayotolewa barani Ulaya ya kutetea haki za binadamu, tuzo ya Sakharov. Nadia Murad Basee na Lamia Aji Bashar walikuwa miongoni mwa maelfu ya wasichana na wanawake wa Kiyazidi waliotekwa na wapiganaji wa IS na kulazimishwa kuwa watumwa wa ngono mwaka 2014. Wote wawili walinusurika na sasa wanaendesha kampeni kwa niaba ya jamii ya Wayazidi. Naam, Rais wa Urusi Vladimir Putin leo Alhamis amesema mgombea urais wa Marekani Donald Trump alionekana kuwa na tabia ya kufuja fedha nyingi katika kampeni yake kwa kuwa yeye anawakilisha wapiga kura wa kawaida na alitaka ujumbe wake kuwafikia watu wote. Putin alieleza Trump alikuwa anajitahidi kuifikia mioyo ya wapiga kura. Kikosi kazi chetu kimewasili nchini Marekani, tukizungumzia siasa za Marekani, kuletea kila kinachotokea katika uchaguzi huu wa kusisimua kabisa. Zuhura Yunus yuko Marekani, anaungana nasi sasa moja kwa moja kutoka Dallas katika jimbo la Texas. Zuhura.
Shukran sana Salim Kikeke, kama ulivyosema niko Dallas na jua zuri tofauti na la London, nimeondoka baridi kali. Tangu tumefika tulikuwa tunajitahidi kutafuta uhusiano kati ya Wamarekani weusi na Waafrika, maanake kumekuwa na minong'ono kwamba hawaelewani sana. Tumekuwa katika kundi moja la mabinti wasichana ambao wamejiunga pamoja, lakini wengi aidha wao ni Waafrika halisi au wazazi wao walizaliwa Afrika, na tukaenda kundi jingine ambalo wanajifunza ngoma ni Wamarekani weusi peke yao. Kwa hiyo si aghlab ukakuta wanajichanganya pamoja, na hii ndio taarifa ambayo niliandaa. Mdundo wa utamaduni wa Afrika umekita hapa Texas, na idadi kubwa ya Wamarekani weusi wanajaribu kusaka mizizi yao.
Personally, if I was not a citizen,
Dallas kwa sasa ni makazi ya maelfu ya Waafrika, lakini haijawa safari rahisi kwa kila mtu kujisikia yupo nyumbani.
it's kind of that constant struggle of like,
Ni kama kila siku tunapambana tukiwa hapa. Hatuko tena Afrika na tunajaribu kukubalika, lakini hatuchukuliwi kama Waafrika ila Wamarekani weusi. Unapoamua kuhamia upande wa Wamarekani weusi, unachukuliwa kama umetupa utamaduni wako au sio Mwafrika tena, umepoteza utambulisho wako wa Kiafrika.
you're not African anymore. You're losing your identity.
Licha ya utata uliopo kuhusu utambulisho, Waafrika waishio Marekani wanasema uchaguzi unavyozidi kukaribia, masuala yanayowagusa wao ni sawa na raia yoyote aishie Marekani. Licha ya kwamba Dallas imejaaliwa kuwa na watu kutoka mataifa mbalimbali, lakini wahamiaji kutoka Afrika hawatoweza kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu kwa sababu wengi hawana uraia wa Marekani.
Nafikiri mama yake Tamara kidogo alikuwa na wasiwasi kuhusu mimi, labda kwa sababu ni Mwafrika, nimetokea Uafrika, na sasa alikuwa haamini kama niko kweli nampenda mwanaye Afrika.
Nyangi ambaye ni Mtanzania hawezi kupiga kura kulingana na sheria licha ya kuwa amemwoa Mmarekani mweusi Tamara. Hata hivyo, tofauti za kiutamaduni baina yao haijawahi kuwasumbua licha ya familia zao kuwa na mashaka kidogo.
Don't bother me too much.
Halinisumbui sana. Rafiki zake hutembelea hapa na huzungumza lugha yao, na kwa kuwa hutaka kujua wanachozungumza, huenda mbele na nyuma nikisikiliza.
Tukizungumzia swala la Wamarekani weusi na Waafrika kwa ujumla, bado inaonekana kama vile maelewano sio mazuri sana.
Wamarekani weusi hawataki kuwajua Waafrika na Waafrika hawataki kuwajua Wamarekani weusi. Waafrika tayari wana Taswira ya Waamerika weusi na weusi wa hapa tayari wana taswira za Afrika, na hamna mtu ambaye anajaribu kuelewana, kufanya maelewano hayo. So nafikiri ndio tatizo kubwa hiyo.
Kuna ishara kuwa mtazamo unabadilika, huku rais wa kwanza Mwafrika akikaribia kumaliza muda wake katika ikulu ya White House. Kuna matumaini pia, bila kujali nani atashinda uraisi, mahusiano baina ya Wamarekani weusi na Waafrika wanaoishi hapa utazidi kuimarika. Zuhra Yunus, BBC, Dallas, Texas.
Na basi sasa naungana sasa na Dr. Alex Mwakikoti ambaye ni mhadhiri hapa chuo kikuu cha Wiley wa masuala ya elimu ya jamii. Dr. Mwakikoti, unadhani hali inaimarika uhusiano baina ya Wamarekani weusi na Waafrika?
Nafikiri kuna madosari mengi katika uhusiano wao kwa sababu Waafrika wa Marekani ni kwamba wamekuwa na ile historia ya utumwa na wanajua ya kwamba Waafrika waliohamia hapa hawana ule uzoefu ambao wao wameupata. Kwa hiyo kule kutokujua kunaleta uhusiano usiwe sawa kabisa.
Lakini wale ambao wa miaka ile na miaka hii ya 80 na 90, huoni labda mahusiano kidogo yanakuwa yana afadhali kidogo?
Ni kweli kuna mahusiano yamekuwa afadhali kidogo, sababu wengi wao wanafanya kazi pamoja na wengi wao wanasoma shule pamoja. Kwa hiyo ule uhusiano unajengeka polepole, hadhuru hauko katika hali ambayo watu wangetazamia.
Tukizungumzia swala la uchaguzi wa Marekani weusi na wa Afrika, unadhani matatizo au masuala yanayowakumba yana tofauti?
Nafikiri kuna utofauti kidogo. Kuna mengine ambayo ni sawa. Kwa mfano mambo ya uchumi, wote wanahitaji uchumi ambao unaweza kuwa ni endelevu. Lakini inapokuja mambo ya uhamiaji kwa mfano, hilo ni swali gumu hasa kwa Afrika, kwa sababu Waafrika ambao wamehamia hapa, kwa sababu wanafikiri kwamba inawezekana baada ya mtu ambaye atachaguliwa akiwa kinyume cha mambo ya uhamiaji, basi wengi wanaweza kuwa na matatizo ya visa na vitu vingine.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Alex Mwakikoti kutoka chuo hapa cha Wiley, Texas, Dallas. Kwako Salim Kikeke.
Asante sana Zuhra, moja kwa moja kutoka Dallas, na atakuwa Zuhra Marekani akipanda juu na chini kutuletea kila kinachotokea hadi rais mpya atakapopatikana. Asante sana Zuhra. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hali mbaya ya kibinadamu nchini Sudan Kusini itaendelea kuzorota zaidi katika miezi michache ijayo. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema mgombea urais wa Marekani Donald Trump alionekana kuwa na tabia ya kufuja fedha nyingi katika kampeni yake na kuwa yeye anawakilisha wapiga kura wa kawaida. Ikiwa zimebaki siku chache tu ili mitihani ya mwisho ianze katika vyuo vikuu vya Afrika Kusini, wito wa kujizuia umetolewa baada ya wiki kadhaa za maandamano zenye ghasia. Waziri wa fedha Pravin Gordhan ametangaza kuongeza dola bilioni 1.2 kwa kipindi cha miaka 3 ijayo kusaidia wanafunzi masikini zaidi, lakini bado kuna wasiwasi kuwa huenda mitihani ikavurugwa na wale wanaohisi ni fedha kidogo na zimechelewa. Ikiwa hilo litatokea, litaathiri uchumi ambao tayari unasuasua na athari zake kuendelea kwa miaka mingi ijayo. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Huu ndio mstari wa mbele wa kampeni za ada lazima zifutwe, mapambano na polisi wanaotuhumiwa kutumia nguvu nyingi, hivyo kukuza mgogoro zaidi. Na yote haya ni kwa kivuli cha elimu bure. Lakini kuna aina nyingine ya mstari wa mbele, hospitali za Afrika Kusini. Hapa wamejiandaa kupokea madaktari waliomaliza tu mafunzo, wamepitishwa katika bomba la mfumo wa chuo kikuu. Katika kipindi cha wiki 7, Fahim angekuwa daktari mwenye sifa kamili, lakini pia ni mwanafunzi mwanaharakati. Anakabiliwa na uamuzi mgumu: kukatisha mwaka wa masomo au afanye mtihani wake wa mwisho.
If we don't graduate this year, we'll find ourselves in a situation where the healthcare sector deprived of 1,600 new doctors.
Kama sitahitimu mwaka huu, tutajikuta kwenye hali ambayo sekta ya afya itakosa madaktari wapya 1,100.
And interns and lecturers are the backbone.
Na madaktari wa mafunzo ndio uti wa mgongo wa sekta ya afya kwa kila namna.
They do the blood work, they do a lot of the hours, they call up manpower.
Wanafanya kazi saa nyingi na wanatoa ikama ya kutosha.
Mwafaka bado haujapatikana wakati mwaka wa masomo unakaribia kumalizika. Siku chache za usoni ni muhimu sana kwake. Mwanafunzi wa uhasibu Busi Mutwa alikuwa mmoja wa waandamanaji, lakini ghasia zimemkatisha. Kama ilivyo kwa wanafunzi wengine, Familia yake inamtegemea amalize kisha aanze kuisaidia. Lakini changamoto yake ni kuwa ikiwa hali hii itaendelea, ametoa wito jeshi liingilie kati.
Even though we are for the Fees Must Fall movement as such, we understand the ideology, we understand that there are people who are struggling.
Hata kama tunaunga mkono harakati za kufutwa kwa ada, tunaelewa mwelekeo wa lengo lake.
I just really don't feel as though it should impact the academic year.
Kuna watu wanahangaika. Naona haina haja ya kuathiri masomo.
This is my opportunity to actually contribute to uplifting my family as such, because they're all just waiting for me to do something.
Hii ndio fursa yangu kuchangia kuinua familia yangu, kwa sababu wote wananisubiri nifanye kitu. Nitakuwa wa kwanza kuwasaidia.
I'll be the first chartered accountant in my family.
Hata hawajui hii maana yake ni nini.
They don't even know what the hell that means.
Mbinu zinazotumiwa na pande zote mbili zimeibua mgawanyiko wa mtazamo. Wengi wametoa wito wa kujizuia katika wiki muhimu zijazo. Lakini hizi ni nyakati tete kwa wanafunzi na waajiri pia. Zawadi Machibya, BBC.
Namna sasa tuangalie mfululizo wa makala za BBC ambazo zinachunguza mtindo mpya unaokirihisha wa kutumia picha binafsi au video za ngono kutishia au kusaliti na kuwaaibisha vijana, hasa wasichana na wanawake. Leo tutatizama matapeli ambao wanagharimu wanaume mamilioni ya dola baada ya kuhadaiwa katika mitandao ya ngono na halafu wanasalitiwa kwa kutumia video ambazo walizitengeneza. Odhiambo Joseph anatuelezea zaidi.
Huyu ni Samir. Hili ni jina lake halisi. Yeye ni Mpalestina mwenye umri wa miaka 30.
This girl added me on Facebook. She was really hot.
Yote haya yalianza wakati nilipokuwa nyumbani peke yangu.
That night she starts chatting me on Skype.
Msichana huyu aliniweka kwenye Facebook yake.
And after a while she asks if I have a webcam.
Alikuwa mrembo sana. Usiku ule alianza kuzungumza na mimi kupitia Skype.
So I turned on my video and said, "Can I see you too?"
Aliniuliza kama nina webcam. Hivyo nikafungua video yangu, nikamwambia naweza kukuona na wewe pia.
Then she says she's getting horny. She lies on her bed and starts masturbating.
Halafu akasema ameingiwa na ashiki.
And I start masturbating too.
Akalala kitandani kwake na akaanza kujichuachua.
With a girl like this, you lose your head.
Na mimi nikaanza kufanya hivyo hivyo. Baada ya mawasiliano kumalizika, nikapokea mawasiliano ya video kupitia YouTube ikisema, sikiliza, mimi ni mwanamume, nimekurekodi wakati ukijichuachua.
It said, "Listen, I'm a man, and I recorded you masturbating. I have a list of your family on Facebook.
Hapa nina orodha ya familia yako katika Facebook, na kupa wiki moja tu unitumie euro 2000, na la sivyo basi nitawaonyesha video yako.
You have only 1 week to send me €2,000, or I send them the video."
Nikajiambia itakuwaje mama yangu akiiona video hii?
My mom sees this. I would have thrown myself out the window from shame.
Ningejilitupa kutoka dirishani kwa aibu.
Kila mwaka maelfu ya wanaume huingia katika mtego huo wa utapeli wa ngono kupitia Skype. Matapeli nchini Moroko hutoka katika eneo la Oued Zem na huko ndiko tumekutana na Samir.
يعني شي شيخ ولا شي حاجة
Udhaifu wa Waarabu ni kupenda ngono, hivyo unaangalia udhaifu wao huo na kuutumia.
يعني محال شي واحد غيوقع اجي نجرب ما جربتش كيطيح في الفخ، يعني شي شيخ ولا شي حاجة يعني
Utamwona mtu kama shehe wa kweli na unafikiria mtu kama huyu hawezi kunasa katika mtego kama huu, lakini tunawajaribu na huwanasa.
محال شي واحد غيوقع. اجي نجرب معاه، ما جربتش كيطيح في الفخ.
Matapeli hao hutumia video ambazo zimerekodiwa awali na wanawake ambao huwatoa katika mitandao ya video.
كتطلب منه انه يعني يشلح ملابسه، يعني
Tunawaambia wavue nguo na kufanya vitendo kadhaa vya utupu.
حركات اباحيين.
Tunapiga picha wakati uso wake unaonekana kwenye skrini ili aonekane kabisa.
عنده مصداقية.
Tukisharekodi tunaweka kwenye YouTube na kumpelekea ujumbe kwa njia ya faragha.
ديك الساعة ملي كتسجل الفيديو هي كتبثو ال message في اليوتيوب دير لي مثلا privé، ديك الساعة كيبدا التهديد.
Wote hulipa pesa.
Uhalifu huu umekuwa ni biashara ya mamilioni ya dola. Polisi wa Moroko wanasema wanajaribu kuwaandama matapeli hao, lakini mamlaka ya Emirati inakisia kwamba kiasi cha wanaume 30,000 katika mataifa ya Ghuba wamekuwa wakiathiriwa kwa njia ya utapeli. Mtu mmoja amejiua. Odhiambo Joseph, BBC.
Naam, katika habari za michezo baadaye kidogo, bondia aliyetundika vifaa vyake vya ngumi amevitungua na ameanza mazoezi makali kujiandaa na pambano litakalofanyika mwezi ujao nchini Marekani. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho ameshtakiwa na chama cha soka cha England kufuatia madai aliyotoa kuhusiana na mwamuzi aliyechezesha mechi ya ligi kuu ya England kati ya United dhidi ya Liverpool wiki iliyopita. Mourinho alisema kuteuliwa kwa mwamuzi Anthony Taylor kulimfanya awe chini ya shinikizo kali kwa kuwa mwamuzi huyo ni mkazi wa Manchester.
Makocha hawatakiwi kuzungumzia kuhusu waamuzi kabla ya mechi. Taylor alitoa kadi 4 za manjano kwa wachezaji wa Manchester United katika mchezo huu uliomalizika kwa sare ya kutofungana. Mourinho ana hadi Oktoba 31 kujibu mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu na kuudhalilisha mchezo wa soka. Na mchezo wa jana wa raundi ya 4 ya kombe la ligi kati ya West Ham United na Chelsea uligubikwa na ghasia na kusababisha watu 7 kukamatwa na polisi. Chupa za plastiki, viti vya uwanjani na hata sarafu zilivurumishwa huku na huko katika mchezo ambao West Ham waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Chelsea. Hii si mara ya kwanza kwa vurugu kutokea kwenye uwanja mpya wa West Ham. Klabu hiyo imesema itawapiga marufuku ya maisha mashabiki wake wote waliohusika na rabsha hizi. Chama cha soka cha England pia kimesema kinachunguza tukio hili. Katika mchezo mwingine jana hiyo usiku, goli pekee la Juan Mata lilitosha kuondoa mabingwa watetezi Man City katika michuano ya kombe la ligi, na sasa United watakutana na West Ham katika robo finali kwenye mchezo utakaopigwa Old Trafford. Hull City watakutana na Newcastle United, Liverpool wakipambana na Leeds United, huku Arsenal wakiwakaribisha Southampton. Mechi hizi zitachezwa Novemba 29 na 30. Bondia kutoka Ufilipino Manny Pacquiao Pacman anajifua vikali wakati akijitayarisha kurejea ulingoni baada ya kustaafu kwa miezi 6. Pacquiao atapambana na Jesse Vargas kuwania mkanda wa WBO uzani wa welterweight tarehe 5 mwezi ujao. Pacman ambaye ni mwanasiasa nchini kwake na ni senator, anadhani hii ni nafasi ya kupanda ulingoni itamsaidia kusahau kazi ya kisiasa. Licha ya kushinda mataji kadhaa ya dunia, Pacman anasema bado anahisi ana mengi ya kufanikisha akiwa na umri wa miaka 37. Hata hivyo, anasema siasa si kama ndondi.
Big, it's different. I mean, politics, different than boxing.
Kuna tofauti. Siasa ni tofauti sana na mchezo wa ngumi kwa sababu utapigana kwa haki ulingoni.
Boxing, you fight in the ring fair.
Katika siasa hujui watu na wanasiasa wengine wanafikiria nini vichwani mwao.
In politics, you don't know the minds of other politicians, the minds of other people.
Hiyo ndiyo siasa.
That's politics.
Pacman huyo. Mwisho wa habari za michezo namna. Sasa tutizame habari zaidi. Kumbuka unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbcswahili.com. Matangazo yetu ya radio pia unaweza kuyapata katika tovuti yetu bbcswahili.com. Sio Juan Mata, ni hiyo tovuti yetu hapo bbcswahili.com, pamoja vile vile na matangazo yetu ya radio kama nilivyosema, na Dira ya Dunia pia unaipata kwenye swahili.com, na vile vile tuna ukurasa wetu wa Facebook, unaingia na kulike na unapata taarifa moto moto. Vile vile tuko kwenye Twitter. Naam, na hatimaye kuna mchezo ambao umepata umaarufu mkubwa sana hasa kwa watoto. Tizama mchezo huu wa kubenjua chupa ikiwa na maji kidogo ndani yake.
De bottleflip is dé hype van het moment.
Umekuwa maarufu sana kwa wanafunzi kiasi kwamba baadhi ya shule zinataka kuupiga marufuku, lakini shule moja imeamua kuufanya rasmi hii hapa na kuandaa mashindano yake na kuwashindanisha vijana.
Een waterflesje, beetje water inlaten, opgooien en mooi laten landen. De middenschool Kindsheid Jesu in Hasselt heeft zelfs een bottleflip kampioenschap georganiseerd.
Wanafunzi takriban 200 walishiriki. Naam, mwisho wa habari, mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik. Jaribu ku